Countdown, countdown ya Amplify. Leo naona watu wanatiririka kinoma noma, na ambacho tunasaidiana kujadiliana ni sahihi kuchukua vitu ulivyomnunulia mpenzi wako pale mnapoachana. Kwenye line, hello, unaitwa nani na uko wapi?
Unaongea na Charles Makoko aisee.
Charles Makoko, uko sehemu gani ndugu yangu?
Niko Ubungo, Dar es Salaam.
Ni sahihi ukiachana na mtu ambaye umempenda au ulikuwa naye kwenye mapenzi alafu unachukua vitu vyako ulivyomnunulia?
Hiyo ni sahihi, ila inategemea na mmeachana kwa design gani.
Ehe.
Kuna ile labda unaweza ukawa umesababisha we mwenyewe. Kwa mfano labda mi namnunulia mpenzi wangu akanifumania na demu mwingine, kwa hapo siwezi mnyang'anya kitu, hapo nitamwachia kila kitu, kwa kuwa mi ndo nimeyasababisha. Mimi iliyonitokea, kuna demu nilikuwa nimemnunulia simu, hasa ile simu nikawa nimemnunulia, afu mi nikimtumia vocha anipigie.
Yeah. Ehe.
Ila
Ehe.
siku moja nilikuwa naye, hasa nacheki tu mshikaji anamwambia mai nipigie, nikaiona message yeye ameenda kuoga. Hasa hicho kitendo kiliniuma, huyo nikakausha. Siku nyingine tena tukakutana, tulivyokutana nikamwambia we mbona nakupaga salio unipigii? Akaniambia kwamba aga naongea na mama yangu. Sasa mama yangu anaongea sana.
Okay.
Haya, mama yangu anaongea sana. Sasa mimi nilichokifanya nikamwambia kuanzia leo mimi nitakuwa sikununulii vocha wala nini.
Mm.
Siku ukianza kunipigia ndo nitakuwa nakutumia vocha, maana wewe nakupigia hata unitumiagi vocha. Hiyo tukawa tumeachana tu vizuri. Sasa kilichokuja kuniuzi mimi, kuna siku nilikuwa nimemuita aje, akagoma, akaniambia nina kazi mchana, nikasema poa. Kesho yake akaja. Sasa alivyokuja mimi kipindi nimetoka, yeye alikuwa na nandii, yupo nje anapika, mimi nilikuwa nimetoka. Sasa nikarudi kuingia ndani, nikaikuta simu yake. Kushika simu yake nikakutana na message imeandika asante kwa huduma yako ulionipa mai. Hiyo hiyo namba ndo iliyomwambiaga kipindi cha nyuma kwamba nipigie.
Do.
Alafu sasa mimi siku hiyo kaniambia kwamba yuko kwenye siku zake. Mimi nilichokifanya nikachukua simu yangu nikamrudishia laini yake, nikamwambia mama, kuanzia leo tusijuane, kwa hiyo wewe tembea, wewe tembea.
Na simu ulinunua bei gani?
Simu nilikuwa nimemnunulia 95,000 kwenye duka la Vodacom.
Kwa hiyo mkaachana.
Tukaachana, lakini sasa iliendaga kipindi ikaenda, wakazinguana tena na yule mshikaji, oh, akajirudi kwangu, mpaka sasa niko naye.
Do.
Na huu ni mwaka wa 8, kwa hiyo niko naye.
Hamjafunga ndoa bado?
Bado hatujafunga ndoa.
Sasa hivi vipi, katulia ama inakuwaje?
Sasa hivi katulia, naona mambo yote fresh. Mimi nakuaga na moyo ule wa kusamehe na kusahau, kwa hiyo kama nishaga sahau.
Ah, kwa hiyo pamoja na kwamba kujua kwamba alichepuka na mwana nini, wewe ukameza, sio?
Hiyo nilimeza tu, maana sio mara ya kwanza. Kuna kipindi tunasoma napo alichepuka na teacher, lakini mimi nikakausha. Mimi nakuaga na
Ah, mzee baba.
hamna, unajua Millard, mimi nakuaga na moyo wa kusamehe pale mtu anaponiambia ukweli.
Ehe.
Mimi mtu akiniambia ukweli moyo wangu unakuwa msafi kabisa, lakini akinidanganya afu nimeshajua ukweli, yani hapo nakuaga mbogo.
Okay.
Hapo siwezi kumuelewa. Kwa hiyo mimi nilimnyang'anya kitu nilichomnunulia kwa sababu hiyo, lakini kama mimi ndo ningekuwa nimezingua nisingemnyang'anya kitu chake.
Wewe unaweza, kwa sababu wanasema wanaume ni ngumu sana kusamehe wakigundua wanawake wamewacheat, lakini wanawake waga wanatusamehe mara nyingi sana. Wewe kuna kitu gani ambacho kinakusababisha usamehe wakati wote? Umeshagundua mara mbili kwamba amechepuka, yani live live.
Mimi kitu kilichosababisha nimsamehe ni ukweli na ile kuniomba msamaha. Kaniomba msamaha, kanieleza A to Z kwamba ni hivi na hivi, na mimi nikahoji mshakutana mara ngapi, je, ulitumia kinga? Kanithibitishia nilitumia, basi nikasamehe. Kwa hiyo alichepuka na mwalimu ambaye alikuwa ni mwalimu wangu, nikamsamehe, afu nikaenda nikamuomba teacher, nikamwambia teacher, saizi bana unanisababishia mimi yani nakuwa na hali ngumu shuleni kiasi kwamba yani material hayaingii kichwani.
Mm.
Teacher akaniuliza kwa sababu gani, nikamwambia fulani ni demu wangu afu natoka naye.
Du.
Teacher akaniambia samahani. Yaani walikuwa ni hawa walimu wapya wanawaajiriwa. Si unajua tena mabinti waga wanawashobokea walimu wapya.
Do, I say.
Kwa teacher akaniambia samahani. Alafu tena siku hiyo hiyo nikamuomba na teacher, nikamwambia teacher hapa naumwa afu sina hela ya dawa. Teacher akanitoa na buku 5 kabisa.
Mm.
Nikawa na mshikaji wangu akaniachia na demu wangu.
Bana, sijaisikia story kama hii mwanangu.
Kwa ndo hivyo Millard.
Da. I say, kwa hiyo teacher aliachana naye mazima.
Teacher aliachana naye kabisa yani, tena akawa anatushauri kuhusu mapenzi yetu na nini.
Hivyo yani, na maisha yakaendelea. Ila mimi
Na demu mwenyewe alikwambia sababu za kucheat na mwalimu ilikuwa nini yani?
Demu mwenyewe aliniambia kwamba teacher alikuwa anamuita njoo nioshee vyombo, njoo nioshee vyombo, na ni kweli teacher naye aliniambia hivyo. Hata alipofika kwake teacher akanandia, akamvuta, alipomvuta akazidiwa nguvu. Kwa hiyo teacher akatoka naye. Kuna washikaji teacher alikuwa anakaa nao ndo akaniambia hicho kitu kwamba demu wako katoka na mwalimu, lakini walikuwa hawajatongozana, ila teacher alitumia hiyo mbinu kwamba njoo nioshee vyombo. Huyu naye akaenda kama mwanafunzi anaenda kumwoshea mwalimu. Maana walimu wengi hawajuagi kutongoza, ila wanatumiaga tu wanafunzi, niletee maji, njoo nilimie, njoo nioshee vyombo na kadhalika.
Eh bana eh. Kwa hiyo sasa hivi unasema uko naye mwaka wa 8 huyo dem na uko naye vizuri tu. Una mpango wa kumuoa?
Sasa hivi niko of course na mpango wa kumuoa, maana sema yeye kwa sasa hivi anasoma, ndo yuko chuo mwaka wa kwanza, yuko UDSM anasoma. Kwa sasa hivi yani ndo yeye niliye naye. Mimi sijazoea kuchepuka ovyo ovyo, kwa hiyo niko naye kwenye mahusiano na tuko vizuri, tuna mahusiano mazuri na mawasiliano mazuri.
Kwa hiyo wewe hujawahi kuchepuka kabisa toka umekuwa naye?
Toka nimekuwa naye mimi nishaga chepuka na mpaka alishanifumania na demu wakataka kupigana pale, sema yeye anaga maneno mengi. Kwa hiyo issue nikawa nimeisolve, nilivyoisolve akawa amenisamehe na yeye.
Wewe ulichepuka kwa sababu gani?
Mimi kilichosababisha nichepuke, kuna binti alikuwa ni jirani yetu. Sasa yule binti alikuwa amezidisha sana mazoea, akawa ananitania. Sasa kuna siku huyu binti ambaye ni demu wangu alikuja, yule binti akaniambia, "Wewe huyo binti, huyo demu wako amekuja, mbona ametoka kama na furaha hivyo, inaonekana umempa mambo mazuri nini?" Mimi nikamwambia kwamba kawaida tu. Sasa nilipomwambia kawaida, ikabidi yeye naye alazimisha, akaniambia kwamba na mimi siku moja nataka niyaona hayo mambo ya kawaida. Kweli alivyoniambia hivyo bana, alivyoniambia hivyo mimi nikamwambia kwamba basi njoo. Sasa mimi niliongea njoo ya kiutani. Kiukweli aliingia chumbani mwangu. Sasa alipoingia chumbani mwangu ndo tukajikuta tena tuko hivyo, tukaanzisha tena mahusiano. Kwa hiyo nikawa na mademu wawili.
Da, I say.
Alafu sasa mademu wawili wakanishinda kucontrol. Walinishinda kucontrol kiufupi.
Bana. Sasa anyway, umekuwa naye sasa hivi demu wako kwa miaka 8 unasema, na una mpango wa kumuoa. Una uhakika hajawahi kukucheat tena katika zile mara mbili hajaongeza?
Make ye mwenyewe alivyo akiwa na mahusiano mapya nitajua tu, make anabadilika. Yaani tuseme mimi siwezi kucontrol mademu wawili na yeye hawezi kucontrol washikaji wawili.
Sasa yule mwana pia aliyecheat naye mara ya kwanza kabisa ukiachia teacher, mnafahamiana? Unafahamiana naye?
Yule mwana hatufahamiani naye.
Mlishawahi kukutana?
Ila alikuwa ni mshikaji, tulikuwa tunasoma naye shule moja, lakini tulikuwa hatufahamiani naye.
Okay, na baada ya demu kujirudi, baada ya kuachana na yule jamaa, nini ulipata nafasi ya kuonana na yule jamaa hata kwa namna yote?
Huyo jamaa tulikuwa tunaonana lakini tulikuwa tuongeleshani. Maana jamaa yeye alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni HP. Sasa alikuwa anajidai sana yani. Alikuwa ni HP anajidai.
Ah, okay.
Alafu sasa mimi mwenyewe na mimi nilikuwa kwenye group fulani hivi la maniga. Maana sisi ndo tulikuwa yani kama wasanii wa shule sasa. Alafu yule jamaa yeye alikuwa ni HP kwa wazi hivi kabisa.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa makundi mawili tofauti.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi mimi na miaka 25.
25. Unafanya kazi, unasoma?
Mimi nafanya kazi.
Ah, okay. Kwa hiyo kipato chako kinaweza kumudu kabisa kumsaidia mtoto wa kike.
Kipato changu kina mudu na namsaidia vizuri, maana yeye boom lake kidogo lina hitilafu, ilienda chuo kingine mpaka hajalipata.
Okay.
Kwa hiyo yani anaishiga yani mimi ndo yani kama namsaidia saidia.
Okay, sasa mbona miaka 8 ni mingi sana mwanangu, mnafunga lini ndoa?
Miaka nane kwetu ni kama michache kwa sababu bado tuna ndoto nyingi mbele yani. Kwa hiyo tukisema tufunge ndoa kuna ndoto zingine tutazikatisha hapa.
Sasa ndoa sio waga inakuwa baraka zote kabisa na mandoto mengine yanazaliwa ndani.
Ni kweli, lakini pia kuna hizo ndoto zingine zinaweza zikafa na zingine zinaweza zikazaliwa. Maana unaweza utakapooa sio kwamba mimi kumtunza yeye kama yeye nashindwa. Ila sasa ukioa unaongeza familia, familia yake itaniangalia mimi, familia yangu itamwangalia yeye. Yaani ndoa ingekuwa ni ya watu wawili tu.
Yeah.
Aisee, yani watu wengi tungekuwa na wake bana. Yaani hata wanne ningekuwa nao sasa hivi.
Eh bana, wewe mwenyeji wa mkoa gani mwanangu?
Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Mara.
Okay, na nani mwenyewe mtoto wa kike?
Yeye naye ni wa mkoa wa Mara. Kwa hiyo wote tumetoka kijiji kimoja, wilaya moja.
Ikitokea akakucheat tena sasa hivi na akakwambia ukweli kwamba bana samahani nilichepuka, utamsamehe?
Sasa hapo ikitokea akanichiti sasa hivi, kwanza nitaangalia akanichiti kwa mazingira gani.
Okay.
Akishaniambia mazingira iza maana kuna ile ya mtu kukuchiti unakuta we mwenyewe ndio umesababisha. Aidha mimi nimepunguza mawasiliano naye kwa akawa anapata stress ndio ikabidi anichiti. Lakini kama mawasiliano yapo ila kaamua tu kwa upuuzi wake, sasa hivi itakuwa ni jumla.
Au sio bana?
Maana hata ile ya jana uliyosema ya password ile, mi password yangu anaijua, yani kila kitu, iwe ya simu, iwe password ya M-Pesa, iwe password ya nini, yani zote na za kwake na mimi nazijua yani. Kwa yani tulishaaminiana, yani tunaaminiana sana yani.
E bwana. E bana, poa sana mwanangu. Nimefurahi sana kukusikia leo kwenye Countdown ya Amplifier kutokea Ubungo.
Sawa, nashukuru Millard, pamoja sana ise.
Pamoja sana ndugu yangu.
Haya, mwambie nimemiss mimi na hali japokuwa asikiki bana.
Nitamfikishia salamu ndugu yangu XXL pale.
Haya, shukrani Millard.
Shukran.
Haya.
E bana. I say, hapana, hii ya leo hata mimi mwenyewe sijawahi kukutana nayo. Noma sana. Naendelea kupokea simu pia na hizo comments nitazisoma muda sio mrefu hapa hapa kwenye Countdown. SMS ni 15385, comment unazipeleka kwenye Instagram ya Millard Ayo, MILLARDAYO.